Niwaeleze. Lakini pia amenituma niwaambie habari ya uwepo wa Mwenge wa Uhuru ndani ya Nyamagana. Kata ya Buhongwa itapokea Mwenge wa Uhuru na Mwenge wa Uhuru utakwenda kufungua miradi mbalimbali. Mwenge wa Uhuru huwa hauendi tu popote pale, unaenda mahala ambapo pana miradi ambayo itakwenda kuipa heshima wilaya. Kata ya Buhongwa tunao mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kule Bulale. Kituo kile cha afya kina majengo mbalimbali. Tumefanikiwa kujenga wodi ya wazazi, tumefanikiwa kujenga maabara, tumefanikiwa kujenga jengo la kufulia nguo. Sasa hivi tunajenga jengo la x-ray, lakini tunajenga jengo la kujifungulia akina mama. Kwa hiyo serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea kuwajali wananchi wake. Kwa hiyo watakwenda kufungua pale. Lakini baada ya hapo watakwenda pale Buhongwa shule ya msingi. Kuna bweni la watoto wenye mahitaji maalum. Ndio maana hapo awali nimesema kwamba tusiwafiche hawa watoto, kwani serikali imewajali mno. Hapa kwetu Buhongwa tunayo madarasa au tunazo shule zinazofundisha watoto wenye mahitaji maalum, wenye usonji, uoni hafifu, hawasikii vizuri, ulemavu wa viungo mbalimbali. Buhongwa tunacho hicho kitengo, lakini na kule Bulale tuna hicho kitengo. Sasa hapa Buhongwa kuna bweni ambalo limeshajengwa. Watoto wale badala ya wazazi kuwa wanawapeleka halafu wanakwenda kuwachukua, serikali inatambua wazazi wana majukumu mengine ya kuendeleza familia zao. Kwa hiyo imeandaa mpango mzuri wa kuanzisha huo mradi wa ujenzi wa bweni ili watoto wale wawe wanakaa pale. Kwa hiyo kazi atakayokuwa nayo mzazi ni kwenda kumuona kutokana na utaratibu utakaokuwa umepangwa. Mzazi atakuwa anaenda kumuona mtoto wake, lakini atakuwa chini ya uangalizi maalum wa serikali na shule, wataendelea kupata huduma pale. Kwa Mwenge wa Uhuru utapita pale, utakagua ule mradi. Lakini baada ya hapo utapita kwenye benki ya NMB pale, watakwenda benki ya CRDB watakwenda kufanya uzinduzi pale. Lakini mwisho wa siku mwenge wetu utakwenda kulala katika viwanja vya shule ya msingi Buhongwa B. Na hiyo ni fursa kwetu kwa wananchi wa kata ya Buhongwa na wafanyabiashara mbalimbali.